Hivi karibuni nimekuwa nikiandaa mafundisho kuhusu Biblia. Nitaonesha tofauti za makala mbalimbali za Biblia na kwa nini kuna tofauti hizo. Hata hivyo, nimeona ni vyema kuzungumzia pia jambo hili ambalo mara nyingi hutolewa na Waislamu kama madai yao ya kwamba Biblia imeharibiwa. Waislamu wanapoulizwa kuhusu ni nani aliyeharibu na lini alifanya hivyo, majibu wanayotoa ni kwamba mkono wa mwandishi umeiharibu. Hii ni mada ambayo inahitaji uchambuzi wa kina na ufahamu wa muktadha wa kihistoria wa maandiko ili kuweza kuangalia kama kweli Biblia imeharibiwa. Ukifuatilia kwa umakini, utagundua kwamba Waislamu wanakubaliana na baadhi ya mambo yaliyomo katika Biblia, lakini wanakataa mengine. Wanaposema kwamba Biblia imeharibiwa, si kwamba wanatoa ushahidi wa kihistoria, bali wanategemea kile wanachoamini kuhusu Qur'ani. Kwa kuwa Waislamu huamini kwamba Qur'ani inathibitisha Torati, Zaburi na Injili, basi inatakiwa kwamba mambo yaliyomo katika Biblia yapatane na mafundisho ya Qur'ani. Hivyo, kila jambo ambalo halikubaliani na Qur'ani au hadisi, wao hutafsiri kama ishara ya kwamba Biblia imeharibiwa. Kwa mfano, katika Torati kuna kisa cha Abrahamu ambaye alitaka kumtoa mwanawe Isaka kama sadaka. Surati ya 37 ya Qurani aya ya 100 hadi 113 inaeleza kwamba Mungu alimwamuru Abrahamu kumtoa mwanawe kama sadaka, lakini haikutaja jina la mwana huyo. Waislamu wengi, ingawa si wote, wanadai kwamba mwana huyo alikuwa ni Ishmaeli na wala si Isaka. Na bila kutoa ushahidi wa kihistoria, wanapokutana na maandiko ya Biblia yanayosema kwamba Ibrahimu alitaka kumtoa Isaka, wanadai kwamba Biblia imeharibiwa kwa sababu hiyo. Hili ni jambo tu moja ambalo ni mfano wa jinsi Waislamu wanavyotumia tofauti kati ya maandiko ya Biblia na Qurani kama uthibitisho ya kwamba Biblia imeharibiwa. Hivyo tunapata picha ya kwamba wazo la Biblia kuharibiwa linaonekana kutoka kwa Waislamu kwa njia ya kudai kwamba jambo lolote linalokwenda kinyume na mafundisho ya Qurani basi linatokana na mkono wa mwandishi. Hii inamaanisha kwamba hata kama maandiko yanavyosema yameandikwa katika muktadha wa kihistoria, Waislamu wanapotumia mtindo huu wa kufananisha na Qurani wanadai kwamba Biblia imeharibiwa. Hali hii ni ngumu sana kwa mtu mwenye mtazamo huu kumuonesha kwamba kile anachosema si sahihi, kwani mtazamo wake unategemea mtindo wake wa kiimani na kipimo alicho nacho. Hata kama historia itasema tofauti, watu hawa hawawezi kukubaliana na mabadiliko hayo kwa sababu wanaamini kwamba mafundisho yao ni sahihi. Kwa hiyo, historia itakaposema jambo tofauti, wataendelea kusema kwamba historia nayo imeingiliwa na kuharibiwa, na kwamba kila kinachopingana na Qur'ani ni lazima kiwe kimetoka kwa mkono wa mwandishi. Na la ajabu ni kwamba hata wanasayansi wanapofanya uvumbuzi fulani, ikiwa uvumbuzi huo utapinga mambo ya katika Qur'ani, Waislamu watakuambia kwamba sayansi hiyo si ya ukweli, na hao wanayoyasema ni kwa sababu tu ni watu ambao si wenye imani. Kwa hiyo wanayosema si ya ukweli, japo uvumbuzi wa kisayansi utakuwa ni ukweli ndani yake. Basi je, twende kujibu swali hili basi. Je, Biblia imeharibiwa? Moja ya maswali yanayoulizwa mara nyingi sana ni kwamba je, Biblia imeharibiwa? Na Waislamu wanaposema kwamba Biblia imeharibiwa, mara nyingi hutaja tafsiri tofauti au makala tofauti za Biblia. Kwa mfano, wao huona kwamba baadhi ya tafsiri za Biblia zina vitabu vingi kuliko zingine. Wanapoona tofauti hii, wao hutoa maswali kama ipi basi ndiyo Biblia ya kweli? Ingawa hili linaweza kuwa na mashaka tofauti, haitoshi kuthibitisha kwamba Biblia imeharibiwa. Hii ni sawa na kuuliza kuhusu mtindo wa kuchoma Qur'ani katika kipindi cha Khalifa Uthman. Kama ulivyokuwa na athari, hilo pia linahitaji uchambuzi wa kina. Hata hivyo, hayo ni masuala ya mbali ambayo hatutayazungumzia hapa, lakini Waislamu wanajua ya kwamba katika kipindi cha Khalifa Uthman kuna nakala za Qur'ani ambazo zimechomwa, lakini hatutayazungumzia hayo. Tufanye mfano wa hali ya mahakama ili kuelewa bora zaidi. Fikiria mtu ambaye amesimama mbele ya hakimu akishutumu historia kwamba mtu fulani amepotosha historia. Hakimu akamuuliza mtu huyo, una ushahidi gani kwamba historia imepotoshwa? Mtu huyo akajibu, kitabu nilichoandika juzi kinathibitisha kwamba historia hii imeharibiwa. Hakimu akamuuliza, tutajuaje kama kitabu hicho kinathibitisha kweli ya historia? Huyo mtu anajibu, kuna mstari fulani katika kitabu changu unaosema kwamba kitabu hiki ndiko huthibitisha historia. Hakimu akamjibu, hiyo ni kauli tu, kila mtu anaweza kusema hivyo. Kinachopaswa ni kuleta kitabu cha historia tusome, kisha tuone kama mambo yanakwenda sawa.
Hii inatoa picha ya jinsi Waislamu wanavyofanya. Hawana ushahidi wa kihistoria wa kuthibitisha kwamba Biblia imeharibiwa, hawana tarehe wala majina ya watu walioharibu, na zaidi ya yote hawawezi kutoa nakala asilia za Biblia ili kuthibitisha madai yao. Hata hivyo, tunapaswa kuzingatia ya kuwa baada ya maandiko ya Biblia kuenea, hayakuwa na nakala moja tu. Kulikuwa na nakala nyingi tofauti, na kwa hivyo hata kama nakala fulani ingeweza kupotea au kuharibiwa, zingine zilikuwa zimehifadhiwa. Kwa muktadha wa kihistoria, maandiko ya Biblia yalikuwepo katika nakala nyingi zilizotunzwa katika maeneo mbalimbali. Hii ikimaanisha kwamba hata wakati wa utawala wa mfalme Antioko Epifani, ambaye alikuwa ni mfalme wa Ugiriki, alichoma baadhi ya nakala za Torati. Nakala nyingine zilikuwa zimehifadhiwa katika maeneo mengine. Vivyo hivyo, wakati wa mfalme Yehoyakini alipochoma maneno ya Yeremia, maneno mengine yaliandikwa tena kwa usahihi. Kwa hivyo, kudai kwamba Biblia imeharibiwa bila kutoa ushahidi wa kuthibitisha jambo hilo ni gumu sana kuamini. Waislamu pia wanatumia kifungu cha Yeremia sura ya 8 ili kudai ya kwamba ndo ushahidi ya kwamba Biblia imeharibiwa. Lakini tusome kwanza Yeremia hii 8:8 ili tuone wanachosema. Inasema hivi: Mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Waislamu wanapotumia kifungu hiki mara nyingi wanadhani kwamba kinathibitisha kwamba maandiko yote ya Biblia yaliharibiwa. Hata hivyo, kifungu hiki kinazungumzia mafundisho yaliyokuwa yamewekwa kwa ajili ya watu wa Israeli katika kipindi cha Yeremia. Hii inahusiana na tafsiri ya sheria na sio kwamba Torati imeharibiwa au kubadilishwa. Wakati wa Yeremia, viongozi wa watu walikuwa wakiongoza kwa uongo na kutekeleza mambo ambayo yalienda kinyume na sheria ya Mungu. Walikuwa wakijiita wafuasi wa Mungu ingawa walikuwa wakifanya dhambi. Hii ndiyo maana Yeremia anapinga na kuonesha kuwa uongo umejaa katika mifumo ya kidini wakati huo. Kwa hiyo kifungu hiki kinahusiana na tafsiri potofu za sheria na sio kwamba Torati yenyewe imeharibiwa. Ni kama vile leo ambapo tunaweza tukasema ya kwamba kuna Torati ya Mungu ambayo iko wazi, alafu kuna maelezo ya marabi ambayo yameandikwa katika Talmud. Kuna maelezo ambayo yanakwenda kinyume kabisa na Torati ya Mungu. Ni kama vile Yesu alipokuwa anawakemea marabi ya kwamba wameiacha amri ya Mungu na kushika mapokeo ya wazee. Waliposhika yale mapokeo ya wazee, walikuwa wakidai ya kwamba ni Torati ya Mungu kwa sababu ni mapokeo ya wazee ambayo waliyapokea tangu kipindi cha Musa, lakini yalikuwa ni maelezo yao mara nyingi kuhusu Torati. Kwa hivyo tunaweza tukasema ya kwamba kile kitendo cha marabi kutoa maelezo yao ambayo yanapingana na sheria ya Mungu, basi wameiharibu sheria ya Mungu. Lakini si kwamba Torati haikuwa iko katika kipindi hicho, au si kwamba Torati wameiharibu na kuingiza maneno ambayo hayakuwa katika Torati. Hapana, lakini ni yale maelezo yao ambayo yameifanya Torati kuonekana ni ya uongo. Kwa hiyo hii ni tofauti kubwa kutoka kwa madai ya Waislamu kwamba Biblia imeharibiwa kwa jumla. Yeremia anawatahadharisha watu dhidi ya kutafuta uongo katika mafundisho ya dini na kueleza kuwa ingawa wanadai kuwa na hekima, wamekuwa wakitoa mafundisho ya uongo. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha Yeremia, hoja inayozungumzia si kwamba maandiko yameharibiwa, bali ni kwamba Torati imetolewa tafsiri potofu ambayo inakuja kupoteza maana ya Torati hiyo. Kwa hiyo wakati wote Waislamu wanapokuja na kusema ya kwamba Biblia imeharibiwa, hawatoi ushahidi wowote, bali wanajikita katika kile ambacho Qurani inasema, na wanapoona ya kwamba kile ambacho Biblia inasema ni tofauti, basi wanadai moja kwa moja ya kwamba jambo hilo halikutokea. Hoja nyingine ni kama vile kuhusu kifo cha Yesu msalabani. Waislamu watakwambia ya kwamba Yesu hakufa msalabani. Alafu ukiwauliza mna ushahidi gani wa kihistoria ya kwamba hakufa msalabani, wanaweza wakaanza kutafuta maneno yote ya kujitetea, lakini kile ambacho kinawafanya wao waseme hivyo ni kwa sababu Qurani inasema ya kwamba Yesu hakufa. Ngoja nikusomee aya hiyo ambayo wanajikita kwayo. Katika surati ya 4 kwenye aya ya 157 inasema, na kwa kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walifananishiwa tu, na hakika waliohitilafiana katika haya wamo katika shaka nayo, wao hawana ujuzi nayo wowote, ila ni kufuata zana tu, Wala hawakumuua kwa yakini. Waislamu wanaposoma kitendo hichi, wanapokuja sasa kwenye Biblia, kwenye vile visa ambavyo vilionyesha Yesu alivyosulubiwa, wanaanza kutafuta maneno ili kutaka kuthibitisha ya kwamba Qur'ani ilichosema ni ukweli. Yaani waandishi walipingana katika swala hili la kifo cha Yesu, alafu wanaanza kukutolea sababu zao ya kwamba hapa inaonyesha Yesu alichukua msalaba wake, hapa inaonyesha ya kwamba hakuchukua msalaba wake. Kwa hiyo inathibitisha kile ambacho Qur'ani ilisema ya kwamba Yesu hakusulubiwa msalabani, bali kuliletwa mtu mwingine ambaye akavishwa ile sura ya Yesu, na huyo ndio walikwenda wakamsulubisha. Si kwamba wanaleta ushahidi wa kihistoria ya kwamba Yesu hakusulubiwa kabisa, si kwamba wanachukua maneno ya watu waliokuwa katika kipindi kile, si kwamba watachukua maneno ya Yesu mwenyewe anayesema katika maandiko yale, lakini watataka tu waanze kuthibitisha kile ambacho Qur'ani inasema, na wakikuta ya kwamba katika Biblia inaongea kitu tofauti na kile ambacho Qur'ani imesema, basi wanakuambia moja kwa moja ya kwamba huu ni uthibitisho ya kwamba Biblia imeharibiwa. Kwa hiyo hawakuletea ushahidi wa kihistoria, lakini wanakuletea Qur'ani kama kipimo ya kwamba Biblia imeharibiwa. Sasa hii haiwezekani. Ni kama vile mimi leo naweza nikaandika kitu na kudai ili kutaka kuonesha ya kwamba Qur'ani imeharibiwa na nikakupatia na ushahidi. Kwa hiyo nakupatia na kuambia kwamba ukiona hichi kisipofanana na kile ambacho nimeandika moja kwa moja ya kwamba kitabu hicho kingine kimeharibiwa. Sasa kila mtu anaweza akafanya hivyo. Hauwezi ukaja kudai ya kwamba Biblia imeharibiwa kwa kuja kuonesha uthibitisho kwenye Qur'ani. Haiwezekani. Ili kuonesha kwamba Biblia imeharibiwa, inabidi kuonesha kwanza uthibitisho wa kihistoria kwa kuchukua maandishi ya wanahistoria, lakini pia inabidi uchukue makala sasa ya halisi ya Biblia ili kutaka kuonesha kwamba hili limeharibiwa. Ni kama vile leo mimi nikuje kuambia kwamba kalenda ya leo imeharibiwa, inabidi nikuletee sasa kalenda original na kukuonesha tofauti iliyopo kati ya original na hii ambayo imeharibiwa. Hapo ndipo tutaona ya kwamba ni kweli imeharibiwa. Lakini kinyume na hapo itakuwa tu ni maneno matupu kabisa ya kutetea jambo lile. Kwa hivyo Waislamu hawana uthibitisho kwamba Biblia imeharibiwa, lakini wanatumia Qur'ani kama kipimo cha kupima ya kwamba Biblia imeharibiwa au haijaharibiwa. Sasa hatuwezi tukafanya jambo hilo kabisa. Ili kupima ya kwamba Biblia imeharibiwa, lazima kuleta makala original na kuonesha ya kwamba hizi zilizopo leo zimeharibiwa. Na uwepo wa nakala tofauti za Biblia tutakuja kuzungumzia katika video hizo ambazo zitakuja hapo mbeleni, ambapo tutaonesha kwa nini kuna nakala hizo tofauti katika Biblia na je, nakala hizo tofauti zinathibitisha kwamba Biblia imeharibiwa kweli. Kwa hivyo Biblia kama Biblia kwa madai ya Waislamu haijawahi kuharibiwa eti kwa sababu kuna uthibitisho wa kihistoria, bali imeharibiwa kwa sababu wana uthibitisho kwamba inaenda kinyume na kile ambacho Qur'ani imekisema. Sasa kiukweli kabisa, ukiwa ni mtu mkweli, hauwezi ukatumia jambo hili ili kutetea kwamba kitu kingine si cha ukweli. Ili kutetea kwamba Biblia imeharibiwa kweli, inabidi uoneshe kwa uthibitisho wa kihistoria na wala si kutumia kitabu ambacho kilikuja kuandikwa karne nyingi baada ya hayo mengine kuandikwa. Basi ninakutakia siku njema na tafakari njema katika hili, na ninakukaribisha katika masomo ambayo yatakuja huko mbeleni ili kuonesha kwamba Biblia inapokuwa na nakala tofauti haithibitishi ya kwamba Biblia imeharibiwa, na nitakuonesha pia nakala hizo tofauti za Biblia zimetoka wapi na kwa nini kuna nakala nyingi, na nakala hizo je, zote ni za ukweli au kuna zile ambazo ni za ukweli na zingine si za ukweli, na ipi ya kutumia hasa, na kwa nini makanisa mengine au watu wengine wamekubali hizi na wamekataa zile. Haya yote itakuja kuionyesha katika video zinazokuja huku mbeleni kuhusiana na Biblia. Nakutakia tafakari njema na Bwana awe pamoja nawe.